Wazima wanangezi wangu, tuendelee kusoma uakifishaji. Kipindi hiki tutaangazia alama za dukuduku. Alama za dukuduku muonekano wake ni huu. Alama za dukuduku hutumika kuonyesha kwamba maneno hayajamalizika na maelezo yanaendelea. Alama za dukuduku hutumika kuonyesha kwamba maneno hayajamalizika na maelezo yanaendelea. Sana sana anayeambiwa maneno haya anaweza kuyamalizia yeye mwenyewe. Sawa sawa. Tupate mfano ndiposa uweze kuelewa zaidi kuhusu matumizi ya alama za dukuduku. Moja, wahenga na waenguzi walinena kuwa baada ya dhiki ni pengo. Pengo hili si pengo, ni alama za dukuduku. Kunradhi, alama za dukuduku. Kumaanisha kuwa sentensi hii haijakamilika. Maendelezo yanaendelea na kuna maneno ambayo hayajatiwa pale mwisho. Kwa hivyo nikisema nikikuja kukaribia pale unaweza malizia sentensi yetu. Tutasema wahenga na waenguzi walinena kuwa baada ya dhiki ni, anayezungumza huachia pale. Pale tunaweza sema baada ya dhiki ni faraja. Sawa sawa. Msikilizaji humalizia sentensi ambayo imeachwa wazi kwa kutumia alama za dukuduku pale. Sentensi yetu ya pili, wanangenzi wanahimizwa kutia bidii masomoni ili wawe na maisha. Wanangenzi wanahimizwa kutia bidii masomoni ili wawe na maisha mema au mazuri. Kwa hivyo pale anayesikiliza anaweza kamilisha sentensi ya anayemzungumzia. Sawa sawa. Sentensi ya tatu, tusipotahadhari tutakiona cha mtema. Tusipotahadhari tutakiona cha mtema. Tunaweza malizia sentensi hiyo kwa kusema cha mtema kuni. Sentensi ya nne, mvua itakaponyesha tutalima mchana. Mvua itakaponyesha tutalima mchana kutwa. Tunaweza malizia kwa kusema mchana kutwa. Sentensi ya tano, tusiwe wahalifu tusije tukatiwa. Tusiwe wahalifu tusije tukatiwa. Tunaweza tiwa wapi? Gerezani au baroni. Natumai umeelewa jinsi tunavyotumia alama za dukuduku kuonyesha kwamba maneno ya msemaji hayajamalizika au hayajakamilika na maelezo yanaendelea. Sawa sawa. Ndiposa tunatia alama za dukuduku pale mwishoni mwa sentensi kuonyesha bado tunaendelea kuzungumza kuhusu jambo fulani. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama hujasubscribe, nazidi kukusihi uweze kusubscribe katika channel yangu, upende video zangu, vile vile uko huru, jihisi huru kuniandikia ujumbe mfupi kuhusu jinsi unavyoona video zangu na video gani nyingine ambayo ungependa nikuletee. Nashukuru wote ambao wamesubscribe, ambao wanapenda video zangu na wanaoniandikia ujumbe mfupi. Nafurahi sana na jambo hili linatia motisha wa kuwaletea video zingine. Tuonane katika video yangu ijayo.